Swala la Haji Manara hapa the Superdome, tukutana na mheshimiwa hapa mkubwa, tuzungumze naye hapa Mkubwa Fella, naye atoe nasaha zake na hekima zake na maneno yake kuhusiana na hili jambo. Mkubwa, heshima yako,
Nashukuru, marhaba, asante.
karibu sana. Kama umekuja kiuheshimiwa kwamba bana mtu mzima leo nimekuja kwenye hili swala.
Nimekuja kwenye swala hili na vile vile kwenye kumbukizi ya mwaka wake Bwana Manara, lakini na leo amesema anaweza akatupa jambo la kuonyesha yeye kumvalisha pete mwenzie. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kushuhudia, maana yake mambo haya hata kwa Mungu tutaulizwa mashuhuda kina nani, na sisi tutaonyesha kidole tulikuwa sisi siku ile.
Sasa
Kwa hiyo la msingi ni hilo, ndio tumekuja leo kwa masuala hayo mawili, birthday yake, lakini vile vile kuangalia anayemvalisha pete wake.
Kidini, kibinadamu, kimaisha na mfumo wa Kiafrika na Tanzania, hili jambo lina ukubwa gani?
Kwanza kwenye kumbukizi naona litakuwa liko la kawaida tu, kwa sababu unafurahia mama alivyokuleta duniani, lakini kwenye ndoa hili lina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu la kuonekana tuwaoe madada zetu ili mradi tupunguze wingi wao huko mtaani. Kwa hiyo kuna tija, kuna jambo zuri katika hili la kuoa.
Sawa sawa. Kuna kwa Haji Manara hana hiana bwana. Mkubwa una ushuhuda na huo, waandishi wa habari pia tuna ushuhuda na huo, alhamdulillah. Yeye akipata acheleweshi, tutashuhudia tu shamra shamra ndoa.
Ndio, ndio.
Labda tupongeze hili jambo au labda kuna namna awe analipunguza labda.
Mimi naona kwamba tumpongeze kwa sababu mwisho wa siku ukiondoa mtu weka mtu. Ndio maana yake ukiondoa mtu weka mtu.
Na usisubirie.
Naam, kuna lingine? Hilo tu. Labda kama kuna mwingine jamani kunihoji. Mkimaliza niondoke.
Sawa sawa. Mkubwa tu tuzungumzie jambo ambalo aliposti Platnumz usiku wa jana kuhusiana, alitangaza hayupo kwenye mahusiano.
Ndio.
Ghafla asubuhi akasema yupo kwenye mahusiano. Hatujaelewa hapa mkubwa.
Mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu niliona, japokuwa mimi namsimamia mziki tu, simsimamii mapenzi yake. Lakini mwisho siku nikaongea naye kwenye simu kama vipi, mbona sielewi? Akaambia mkubwa, Instagram ndo tunapochezaga huko. Kwa hiyo amecheza tu, lakini mambo yake anajua mwenyewe. Lakini mle kacheza tu, tuendelee kwenye ukurasa mwingine.
Huba linaendelea.
Huko usinihusishe. Mimi uniambie bwana lini natoka ngoma mpya nitakwambia. Sio mambo ya mapenzi.
Sasa na nimeona kionjo kile.
Naam. Ndio hivyo.
Kasimpe kana.
Tuendelee chengine.
Sasa mkubwa, hili nafikiri tulizungumze kihekima zaidi kuhusiana na swala msanii wako pia Diamond Platnumz.
Naam. Sawa. Naam.
Kuna interview alishawahi kufanya mama yake Zuchu, yeye akazungumzia negative kuhusiana na swala la Diamond na Zuchu, lakini kuna interview pia alifanya mama yake Platnumz pia naye akazungumza negative kuhusiana na Zuchu.
Naam.
Labda tuzungumze kihekima ile mzee wangu. Sijui tuliweke vipi ili hizi pande angalau tujue labda kuna usawa au nini.
Walivyoongea wale kina mama ndio iwe kwa hivyo hivyo kwenye utaratibu mzima wa kidini, wa kisharia, wa kila kitu. Vile walivyozungumza sasa ndio hivyo hivyo.
Watoto hawafati.
Upande mwingine Zuchu pia ni msanii wa Wasafi, wewe pia unamwonea pia kama msanii ambaye yuko pale.
Sahihi. Sawa.
Kumekuwa na maneno ambayo yamekuwa ni mengi pia, wanamtaki kwenye mitandao kwamba familia imtaki pia, wakati mwingine kama Diamond kwa maneno kama ya leo. Huoni kama wewe mwenyeji unaweza kumdefend ama ukamzungumzia kidogo Instagram?
Mimi naamini kwanza yeye Zuchu kafuata pale, kafuata biashara yake ya muziki. Hakuna biashara nyingine alofuata pale. Kwa hiyo hayo mengine kama yapo kama hamna, yeye anajua yeye, lakini yeye pale kafuata muziki na muziki wake anaenda vizuri. Huwezi ukazungumza kwenye madada watano afu usimtaje Zuchu, utakuwa unakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye kafuata sanaa yake na sanaa yake anafanya vizuri.
Zanzibar mna jambo tarehe 27.
Tunampeleka mtoto wetu kwa mara kwanza ardhi ile, japokuwa ameshaenda labda kwa yeye mwenyewe kama mguu wake, lakini kwa mguu anapelekwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari twendeni.
Tumezoea kuona mahusiano ya watu maarufu, yani mastaa, huwa hayadumu. Labda mahusiano Haji Manara huwa unayaonaje?
Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anamtengenezea riziki yake. Sasa huwezi jua, maana vyombo vyenu nao vinaenda vingi hivi, mwisho wa siku unasikia mtu anakuja kunitukana bila sababu. Lakini mimi ninachoamini Mungu anapokupangia ndio atajua bwana huyu anakaa naye miezi 7, miezi 10, miezi 200, kufa na kuzikana. Hiyo Mwenyezi Mungu. Naam.
Kubwa, tumalize na hili hapa. Kuna interview yako nilisikiza ulifanya East Africa. Ukasema moja ya vijana ambao umewasaidia kwenye mambo mengi.
Huko sihusike tena, siongelee tena hivyo vitu.
Sasa
Hivyo nishamaliza huu mwaka mpya huu.
mkubwa, kuna swala la msanii pia.
Wewe meneja yangu mbona umenyamaza tu?
Sawa, tutamalizia hili.
Yupo.
Kuna jambo sasa hivi pia naomba hili tulizungumze kihekima pia kuhusiana na Baba Levo na mke wake wa ndoa na mwanamke ambaye yeye amesema kama ni mchepuko. Ni Sahihi hili jambo anapolifanya kwa upande wake, au wewe una maoni gani na hilo?
Sijajua alipokuwa anaposema hivyo na huko mziki ushaanza huo. Yaani sijajua alichomaanisha, lakini kama yeye mwenyewe leo kazungumza kwamba alilewa. Kwa hiyo ukilewa unaweza ukaongea ukweli au ukaongea uongo. Kwa hiyo alilewa, tumwachie kama alivyolewa. Yeye mwenyewe kasema leo nililewa.
Sawa sawa. Tuwapongeze vijana waliofungua mwaka kwa mziki mzuri, hususan msanii wako ambaye zamani alikuwa WCB Rayvanny anaambua mtoa upepo upepo sana siku hizi. Kiindustry ni sawa au kibrandi anakosea?
Akosei kwa sababu mziki unaangalia kuna kitu gani kipo mbele unafanya. Kukosea akosei. Maanake tuangalie, wewe unafuata mziki, mziki unawafuata watu, watu wanataka nini na wakati unahitaji nini. Hicho
Kama leo.
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji Haji Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1089 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, DSTV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalia sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zaiylissa Doto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi rais wa Jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Doto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kuisha habari ya Zaiylissa.
Hiyo nasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni. Sogeni na maiki zenu.
Zuchu anaingiaje hapa? Zuchu anaingiaje hapa?
Sogeni maiki zenu.
Doto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni. Nadhani
Mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo, kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia
Samahani. Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kidaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Doto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna
Okay, sawa.
Labda
chochote?
Sawa.
unaipa asilimia ngapi hii couple hii?
Hem, sogeni. Sogeni kwa gari langu bwana, sogeni bwana.
Unaipa asilimia ngapi Doto Magari? Wengi hawadumu kwenye ndoa. Labda hii, labda unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeni bwana. Labda shangazi yako ndo adumu.
Zungumzie muonekano wa leo kwanza. Zungumzia muonekano wa leo.
Sogeni bwana.
Doto umewaka.
Unaweza kutia neno.
Eh bwana, sogeni bwana.
Huu muonekano leo nani?
Gharimu suti yako leo.
Gani suti ya leo Doto?
Eh bwana, sogeni ujue nina hela bwana. Nina hela huku, nina hela. Hebu acheni. Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea nyinyi. Leo hamna chochote.
Tuzungumzie basi leo.
Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya nini.
Suti kwanza, tuwe kwenye suti bana.
Eh?
Mbona nimepita hapa.
Suti si sweet bega huyu. Huyu sweet bega balaa kabisa. Hebu sogeni balaa.
Hebu sogeni kidogo
Unaona?
Kiasi gani cha pesa ambacho kimegharimu suti yako?
kwanza tuonekane kwanza muonekano wa Doto leo.
Oya, angalia mguu, angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani pia?
Sema wewe mnafiki.
Mimi naona
Mimi haraka haraka, hebu sogeni. Ah, jamani. Basi sogeni.
subiri tuone, subiri kwanza Doto anani ataje.
Ah, jamani. Eh bana, unajua nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi? Unaona donge.
Basi watu wanataka wajue gharama ile.
Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kuongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea tu. Doto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana ni ushauri kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui, sema wewe, kwani hujaona China wakati?